Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Unakumbuka weekend iliyopita ilifanyika au lilifanyika tamasha la Wasafi Festival pale Mtwara na wasanii mbalimbali wakawa wamefanya performance za kutosha sana. Lakini moja kati ya wasanii ambao walitakiwa kuonekana kwenye jukwaa la Wasafi Festival walikuwa ni Juma Nature, lakini mwisho wa siku hakuonekana. Alivyokuja baadaye kuulizwa na mashabiki akadai kwamba hawezi kufanya show kwa 500,000. Unakumbuka hiyo scenario eh? Issue ambayo iliibua maneno mengi sana, watu wakisema kwamba show za Wasafi of course hakuna msanii hata mmoja ambaye analipwa 500,000, japokuwa hawawezi kulipwa wote sawa, kwa sababu levels za wasanii zinatofautiana. So unajua kitu kama hicho bwana, malipo ya Diamond Platnumz huwezi kulinganisha na malipo ya msanii fulani hivi wa kawaida na vitu kama hivyo. So Chege Chigunda huyu hapa ni msanii mkongwe sana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, amekuja kumlipua Juma Nature na kusema kwamba haiwezekani kusema kwamba yeye alitakiwa kulipwa 500,000. Amesema jambo ambalo halina ukweli kabisa, kwa sababu moja kati ya matamasha ambayo kwa hivi sasa analipwa vizuri kabisa kwa wasanii wanaoshiriki ni pamoja na Wasafi Festival. Kwa hiyo haamini kabisa kama Juma Nature ni kweli alitakiwa kulipwa 500,000 na waandaaji wa tamasha la Wasafi Festival, na kama ana uhakika na mambo hayo basi ni vema akaweka wazi mikataba au maandishi ambayo yanaonyesha kwamba Wasafi walimtaka alipwe 500,000 badala ya fedha kubwa zaidi ya hiyo hapo. Chege Chigunda ameweka wazi kwamba hata yeye amefanya performance of course kwa jukwaa la Wasafi Festival, lakini hajalipwa kiasi kidogo namna hiyo, na Juma Nature anatumika na baadhi ya watu ambao wanataka kuchafua taswira ya Wasafi Festival, lakini vile vile WCB kwa ujumla. Kwa hiyo anaamini kwamba kuna watu wanamtumia Juma Nature kutaka kumchafua Diamond, kuchafua Wasafi Festival, kuchafua waandaaji, jambo ambalo kwa namna moja ama jingine halina afya nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa wasanii wanapambana sana kuhakikisha kwamba unakuwa unasonga mbele, unakuwa una compete na wasanii wengine wa Nigeria, Kenya, Rwanda na wapi, unajua zile. Of course. Kwa hiyo hakuna haja ya msanii mzawa tena kwanza kudhihaki vitu vya wazawa. Kwa hiyo Juma Nature ye mwenyewe mpaka hivi sasa hajataka kujibu sana, lakini ni kama amelianzisha alafu akakaa kimya. Kwa yote kwa yote ambayo yanakuwa yanaendelea kupitia hapa hapa utakuwa unajuzwa. Na kufikia hivi sasa hakuna ukweli wowote ambao unaweza kusema huyu anasema ukweli. Yaani Juma Nature mwenyewe watu hawamwamini sana kwa sababu hajaweka wazi documents zinazoonyesha kwamba litakuwa kulipwa hiyo fedha 500,000 anayozungumzia. Chege naye vile vile amekataa, lakini hana uhakika kama ni kweli Juma Nature litakuwa kulipwa hiyo 500,000, you understand? So mpaka hivi sasa mtu pekee ambaye anaweza kaweka ukweli hadharani, mimi nadhani wa kwanza ni Juma Nature mwenyewe, aweke documents hadharani kwamba jamani, mnaona huo mkataba jamani, niliambiwa 500,000. Lakini vile vile WCB na wao pia wanaweza kaweka mkataba hadharani kwamba bana, mnaona mkataba wetu na Juma Nature ulikuwa ni huu hapa. Although najua kwamba of course mambo ya mikataba huwa ni siri sana, na labda kama wakiweka inaweza kaonekana kwamba hawafuati maadili sana ya kazi, lakini mwisho wa siku ni katika ku clear the air, kuweka ukweli bayana na kila mmoja aweze kujua, kuliko kunyamaza kabisa. Itaonekana kwamba uvumi unaoendelea kwa hivi sasa ndio ukweli wenyewe. All in all, let's wait and see what is going to happen.